Ameondoka kama alivyoingia. Ndivyo unavyoweza kuelezea kile ambacho kimetokea kwa Daniel Chongolo, jinsi alivyoshtua wengi pale jina lake lilipotangazwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Rais Samia Suluhu Hassan kuwa ndiye atakayekuwa katibu mkuu wa chama hicho. Rais Samia aliwasilisha jina hilo mbele ya wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM NEC kuomba ridhaa ya Chongolo arithi nafasi ya Dr. Bashiru Ally ya mtendaji mkuu wa chama hicho. Hali ilivyokuwa Aprili 30 mwaka juzi alipoteuliwa na NEC kushika wadhifa huo si tofauti sana na jana, zikiwa zimetimia siku 943 pale Rais Samia alipowatangazia wajumbe wa NEC juu ya barua ya kujiuzulu ya Chongolo, isipokuwa tu ya safari hii imeanza kuvuma mitandaoni. Uvumi na mijadala ya kujiuzulu kwa Chongolo vilianza juzi mitandaoni baada ya kusambaa kwa barua iliyokuwa imeonyesha kuandikwa na Chongolo kwenda kwa mwenyekiti wa CCM Rais Samia akielezea hatua ya kujiuzulu kwake kutokana na kuchafuliwa mitandaoni. Barua hiyo haikukanushwa na Chongolo wala viongozi wa CCM hadi jana katika kikao cha NEC kilichokutana Ikulu jijini Dar es Salaam pale mwenyekiti alipowatangazia wajumbe kuwa amepokea barua ya kujiuzulu na ameridhia. Taarifa kutoka vyanzo vya kuaminika ndani ya kikao hicho zilieleza kuwa Rais Samia aliwaeleza wajumbe kuwa nafasi hiyo itakaimiwa na naibu katibu mkuu bara Anamringa Macha hadi hapo uchunguzi wa tukio lililosababisha kujiuzulu kwake utakapokamilika. Mwenyekiti ametutangazia juu ya katibu mkuu kuandika barua ya kujiuzulu na Anamringa atakaimu nafasi yake. Nafikiri NEC ijayo mapema mwakani au mwezi wa pili tunaweza tukampata katibu mkuu mpya, alisema mmoja wa wajumbe baada ya kutoka kikaoni jana jioni. Mjumbe mwingine, licha ya kueleza tangazo hilo la mwenyekiti, alisema Wizara ya Mambo ya Ndani na ile ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari zimeagizwa kufanya uchunguzi ili hatua ziweze kuchukuliwa. Yaani kama kuna kinachomsibu katibu mkuu kifanyiwe kazi na vyombo husika, na kama amechafuliwa aweze kusafishwa na wahusika wachukuliwa hatua, kilisema chanzo hicho. Licha ya taarifa za vyanzo vyetu, picha za vikao viwili vya juu vya chama hicho vilivyofanyika jana, kamati kuu na halmashauri kuu zilizotumwa kwenye vyombo vya habari zilimuonyesha Macha akiwa amekaa kiti ambacho kwa kawaida hukaliwa na katibu mkuu wakati wa vikao. Vile vile zilirushwa picha nyingine mbalimbali zikiwaonyesha wajumbe, lakini Chongolo aliyekuwa mwenyekiti wa sekretarieti wa chama hicho hakuwa miongoni mwa wajumbe hao. Katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Paul Makonda alitoa taarifa fupi iliyoeleza kuwa mwenyekiti Rais Samia ameijulisha NEC kuhusu kupokea na kuridhia barua ya kujiuzulu kwa Chongolo. Makonda hakueleza kwa undani suala hilo, sababu ya kujiuzulu kwake wala uchunguzi unaofanyika, ingawa taarifa zilizosambaa mitandaoni zilimuhusisha Chongolo na tukio ambalo lilihusishwa pia ajali ya gari.
Aidha, mwenyekiti wa CCM ndugu Dr. Samia Suluhu Hassan amejulisha halmashauri kuu ya CCM Taifa kupokea barua ya kujiuzulu ya ndugu Daniel Chongolo aliyekuwa katibu mkuu wa CCM na kulizia ombi hilo.
Mbali na hilo, Makonda pia alitangaza majina ya wagombea wa nafasi za wenyekiti wa mikoa na wilaya zilizokuwa wazi.
Lakini pia katika kikao hicho tulikuwa na mambo mahususi ya kufanya uteuzi wa mwisho wa kujaza nafasi mbalimbali zilizotokana na mabadiliko yaliyopelekea kuacha nafasi hizo wazi, na katika nafasi hizo ziko nafasi za mkoa na nafasi za wilaya.
Kinyang'anyiro cha kumpata katibu mpya ndani ya CCM. Licha ya Rais Samia kueleza nafasi hiyo itakaimiwa na Macha, vigogo mbalimbali ndani ya chama wanatajwa na makundi mbalimbali kuwa wana nafasi ya kurithi mikoba ya Chongolo. Vigogo hao ni pamoja na mwenyekiti wa zamani wa jumuiya ya wazazi wa CCM Abdalla Bulembo na aliyekuwa balozi wa Tanzania katika mataifa ya Brazil na Misri Dr. Emmanuel Nchimbi. Wengine ni wakuu wa mikoa Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Mwanza, Martin Shigela, mkuu wa mkoa wa Geita na Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa wa Njombe.
Hata hivyo, mchambuzi wa masuala ya kisiasa Dr. Avit Mushi alisema haukuwa muda mwafaka wa CCM kufanya mabadiliko ya Chongolo, akisema ameshafanya kazi nyingi na alikuwa katika mwelekeo mzuri. Akinukuliwa amesema kuondoka sasa hivi wakati kuna mambo mengi ya muhimu anatakiwa kuyaendeleza ni kuyumbisha juhudi alizozifanya. Tumeshuhudia mtu akiingia katika nafasi kuna kautamaduni ka kutoyaendeleza ya mtangulizi wake. Mhadhiri wa sayansi ya siasa na utawala bora wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania AUT, Dr. Revocatus Kabobe alizungumzia hatua ya kujiuzulu kwa mwanasiasa huyo akieleza tafsiri nne za uamuzi huo. Kwa mujibu wa Dr. Kabobe, kitendo hicho kinatafsiriwa kama uungwana kwa Chongolo, kwani uongozi unahitaji kama mambo hayaendi sawa, muhusika achukue hatua. Tafsiri nyingine kulingana na Dr. Kabobe ni kuheshimu taasisi iliyompa nafasi hiyo. Si hivyo tu, mhadhiri huyo alisema kitendo cha Chongolo kinaweza kuwa mbinu ya kisiasa ya kujipanga na nafasi nyingine bora zaidi. Hii ni siasa, huyu mtu pengine anajiandaa kwa nafasi nyingine. Utakumbuka mwaka 1977 Ali Hassan Mwinyi alijiuzulu, baadaye aliteuliwa kuwa balozi, baadaye naibu waziri na baadaye rais wa Zanzibar na hatimaye rais wa Tanzania, alisema. Hata hivyo, alielezea kitendo hicho ni kuonyesha dhana ya uwajibikaji katika uongozi. Chongolo anakaa pembeni kipindi ambacho vyama mbalimbali vya siasa ikiwemo CCM vinaendelea na maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa mwakani na uchaguzi mkuu 2025. Katika ziara zake za mwisho kuzifanya mikoa ya Katavi na Rukwa za kuimarisha chama mapema mwezi uliopita, Chongolo alikuwa akisisitiza kujiandaa kwa uchaguzi ikiwemo kujitokeza kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura pindi wasaa huo utakapowadia. Mchambuzi mwingine Ali Makame Isa alisema mabadiliko hayo yanalenga mazingira ya kuimarisha safu ya utendaji kuelekea chaguzi zijazo. Katibu mkuu ni msimamiaji wa shughuli za chama, kukitetea na kukilinda chama. Hata hivyo, kwa kasi aliyoingia nayo katibu wa itikadi na uenezi Paul Makonda, ilikuwa lazima mabadiliko yatokee, maana sasa anazungumzwa katibu mwenezi kuliko katibu mkuu, alisema Makame. Makame alisisitiza mabadiliko hayo yanalenga kukiimarisha chama hicho kuelekea katika uchaguzi ujao na kuhakikisha kila anayepewa nafasi ndani ya CCM anakuwa na uwezo wa kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Tangu aliposhika wadhifa huo, Chongolo alijipambanua kwa mtindo wa uongozi kama aliokuwa akiufanya mwasisi wa CCM Mwalimu Julius Nyerere wa kutembelea mashina, na akiwa wilayani Simanjiro mkoani Manyara alilala kwenye nyumba na mwenyekiti wa shina. Chongolo amekuwa akisukuma ukamilishaji wa miradi ya maendeleo kwenye maeneo aliyoyatembelea na akikutana na kero hutoa maelekezo kwa mawaziri kwenda kuzitatua katika eneo husika. Pia amekuwa akiwasikiliza wananchi kero zao na kuwaita watendaji na viongozi kwa ajili ya kutoa majibu ya changamoto husika. Kama hakuna majawabu, amekuwa akitoa maelekezo ambayo mwishowe huhakikisha yanatekelezwa. Huko nyuma, Chongolo aliwahi kufanya kazi kama ofisa kwenye idara ya itikadi na uenezi kabla ya kuteuliwa na hayati John Magufuli kuwa mkuu wa wilaya ya Longido mkoa wa Arusha na Kinondoni jijini Dar es Salaam. Vile vile alifanya kazi kama mhariri wa redio Uhuru inayomilikiwa na CCM. Amewahi kuwa katibu wa bodi ya shirika la magazeti ya chama Uhuru na Mzalendo.